Na nyinyi waandishi pia mashahidi, bali nikiwa nikihojiwa nasema na msupport dogo anaendeleza umario. Ni Marioo ambao hatudangi. Mjomba anajua. Sisi ndo Marioo ambao matajiri. Wanawake kutokaga Ulaya huko akija hapa wanasemaga
Wewe una gari la kutembelea? Wewe unaniangalia sura kama Zuchu, una gari la kutembelea?
Hapana, hapana, hapana.
Cheki sura chake afa.
wakijaga hapa wanawake kutoka Uingereza mara wasema wamebakwa, mara wasema wameibiwa kwa sababu Niva akakataa kwenda Ulaya. Tanzania tamu. Mmesikiaga ile kesi pia hadi Shabweta kaingilia kati. Of course sisi ni Marioo kwenye kazi, Marioo kwenye movie, Marioo kwenye mziki, ila ni ma gentleman.
Okay.
Naitwa Niva Super Marioo, niko na mjomba wangu hapa mkubwa Beweju mwenyewe kabisa. Mjomba, unawaambiaje kuhusu Marioo?
Nawapenda sana wote wamepimwa akili na waona. Asante jamani, taratibu basi wewe.
Wote tume jamani, Mike
Bwana,
Wewe
hizo.
hebu rudisheni huko bwana. Kuna wasanii kutoka Mwanza mmewaoje hapa.
kesho unaenda site.
Ndi sawa, Niva. Tukimwangalia Marioo unamweka kwenye nafasi gani ya wasanii 2023?
2023 Marioo ni Crisbrown wa Tanzania wewe. Yule ni Chris Breezy.
Da, mjomba una akili sana. Big up.
Yule ni Chris Breezy.
Mm.
Yeah.
Niva, ni kwa ulichokielezea hapa ni moja kati ya watu ambao wameshuhudia hustle za Marioo. Na maana unapinga kile ambacho na ni mmoja ambao unapinga kile ambacho alikiongea Diamond kwamba alimfuata na akaongea Dar es Salaam.
Sana. Jamani, Diamond mimi ni mdogo wangu. Yule nishamtabiliaga tangia tuko kwa Jay Silk huko. Kama utakuja kufanikiwa na kashafanikiwa. Konde Boy pia nishamtabiliaga sana kuhusu mapenzi yake. Kwamba jamani hamtaweza.
Wataachana.
Mkawa na wameachana.
Jamani, chini mic.
Marioo huyu TZ ambaye mimi ndo jina langu na ndo jina lake. Mimi ndo kama Marioo mkubwa, yeye Marioo mdogo, yeye TZ, mimi super. Jamani, Crisbrown wa Tanzania muacheni basi. Maana naona baadhi ya wasanii bwana wanatokaga Mwanza tena huko wamekuja vya wanatugombana.
Umemaliza mjomba. Eh bana, hawa gombanishi mjomba, achana nao bwana. Hebu bwana, hebu ondokeni, ondokeni.
Mjomba, kidogo tu, kidogo tu. Mimi natamani kumuuliza kitu, natamani kumuuliza kitu Niva.
Eh bana. Oya, unajua sisi tuna sheria yetu wanatusubiri.
Niva, uliposikia, hapana, simgombanishi.
Mnataka kutugombanisha sasa na wasanii. Kwa nini mnatuliza habari hizo?
Nataka nimuulize tu.
Wewe una mwenzio nyumbani kwako?
Ndio. Niva, uliposikia Diamond amezungumza ile kauli ya kusema yeye alitaka, Marioo alimuomba, ulimchukuliaje Marioo?
Mimi nilicheka tu.
Ulicheka kwamba ulijua pale kuna uongo?
Mjomba una akili sana.
Superstar pia na star wake.
Okay.
Kila star na star wake.
Ukimaanisha kwamba Marioo ni star wa Diamond, kwamba kwa Diamond, Diamond ni mdogo, Marioo ni mkubwa.
Superstar na star wake. Wa Diamond. Yeah. No, Diamond ni star lakini pia naye pia na star wake.
Uh-huh.
Kuna underground na underground wake.
Okay. Okay.
Msimgombanishe hawa watoto, waacheni.
Mjomba chana kelele huyo.
Ukaribu wa Niva na Uncle Doto, mnataka kuform kitu kama cha Mwijaku na Baba Levo?
We kuwa na adabu.
We tengua kauli hiyo. Mimi mwekezaji wewe.
Hawa watu kwanza iko hivi, watu
Wale vielele hawana pa kwenda, hawajui maisha yao wanaishia wapi.
kwanza hapa sasa hivi tukisema
Pangu pakavu tia mchuzi wanasema na zalamu amlamna ndi mwalimu wangu akini. Unanifanisha mtu mashavu kambwa wema ule Baba Levo umelogwa ni. Hebu toka hapa. Toa maiki zenu.
wana minyonyo vibaya mno. Tuondoke mjomba.
Achana, toa maiki zenu.
Wana minyonyo mpaka basi.
Eh bana.
Tunaenda kwenye show sisi.
Kimoja tu, lakini wameenda Dubai wale wameenda
Nini kimoja?
Dubai kufanya nini wewe?
Qatar.
Dubai jala la Tanzania watu wameanza kuuza kojongo miaka hiyo panzi balale. Wewe umelogwa nini? Nenda Dubai kaoshe vyombo. Hebu wewe toka hapa.
Jamani inatosha mjomba, tuanze ndani.
Unaona niuliza mtu ana mbwa mwanamke, geti la mwanamke, nguo za mwanamke, kodi analipa mwanamke, unaambia Dubai hiyo Dubai gani? Wale si jinsia moja tuna mtoka.
Alipelekwa.